Mida saa yako itakwambia kwamba time hii hapa ni saa ya Planet Bongo, katika yale masaa matatu ambayo sayari yetu ya muziki wa Bongo Flava huwa inaizunguka Afrika Mashariki, Jumatatu mpaka Ijumaa 7 kamili mpaka 10 kamili alasiri, 8 dakika 47.
Yes sir.
Naitwa Lwatan JR Junior, gwiji la muziki wa Bongo Flava. Yeah. Amini usiamini mwanangu, kutokea hii Dodoma ya Majengo sokoni. Mpe mwanangu hiyo, mpe mwanangu hizo headphone hizo. Mpe mwanangu hizo headphone. Tupo na Moni Centrozone yumo ndani, tupo na Slim. Alafu sasa wakati Moni anataka kufanya kitu, kuna mwanaye wa Dodoma pia nyuma yangu namuona.
Wakati yes sir.
Anaitwa DJ Dea.
Yeah.
Sasa Dea, mimi nakuacha na mwanao. Mimi nakuacha na mwanao. Sema na mwanao hapo Moni. Moni, tufungulie session hii mwanangu.
Ah, unanisikia vizuri? Niko sawa?
Wewe unaisikiaje hiyo beat? Fresh au tukubadilishie headphones?
Haya. Ah, niko sawa.
Uko sawa?
Yeah.
Let's go, let's get down.
Yeah. Red bandana on my back pocket. Mwana rap star na mindo break a socket. Represent Chimwaga kwa my hood poet kama Zoo Father ama William Lovett, cause all I need is cash for my kitty cat. Nakuza and then mina zidi slang jasiri then on mob mina zidi bang tajiri kwenye hip hop mindo Billy Gates. Ka ukijua ni long kupata NO7 you wish me to hell na spiri kwenda heaven basement kwetu na sila kuandika sigi mtu hakika walokula pesango taitapika. Yeah. 99.6, I'm outside. Let's go.
Tuzetu.
Let me check it.
Tuzetu. For lifestyle wanangu.
Bonge la beat. What's up?
For lifestyle.
Yeah. Yeah. Street from underground M9 money. Rap star street and house man. Towers is pit when the king returned. Majengo sokoni. Sawa nuna niko backstage. Ona nimegrow na flow. Cheki my bro na blow. Kisa kwa stone niko sword. Mecha ku crow na close. Punch after punch. Wanasema dose kwa dose. Cash after cash. Konja naeka pose kwa pose. Na hindo suicide ticket. Life is what you make it. Mpe punda maji. Japo ana shukrani ya mateke. Acha kwa mdundo mkali njweke. Watoto bado wateke. Sina upwagu na upwaguzi. Rungu komredi kipepe.
Leo, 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 leo.
Yeah. I'm outside. I'm outside. Big energy. Yeah, shout out to everybody. Also, yeah, Alcantara, kali yao, kimaestro, kabla ya chumba chao, cheki formula ya dental.
Yes.
It's going down, holy down, toka ghetto. Mina rap game kama Twin Tower, sunche na kapeto, Unaweza pata many scars, kujihusisha na machizi, hata kama hauna furaha ukipiga picha sema ndizi. Wandai watoto mtaa wanasikiliza kila lyrics. What's up when mabantu walivonita kwenye remix, no love, no stress. Life. Niko tofauti, no offense. Yeah. Yani kama Harry Potter beba moto kwenye goblet, piga mshela afu unamshukuru Bwana na good luck goes back. Container kile kisoda. Staki flowers kwa zunyauka siku moja. Toilet paper kutwa anatembea na aweze lewa mswala anavyoshika kuchambia afu korosho zikitema tunapona kina chinga na bebes ni kibwena katnangoa kwenye tinda. Sina beef na toto puss, sina beef na toto juice, sina beef na toto na jua domtown ipo juu mindo best baada Professor JJ Mona Langa skills za msafiri kondo Farid Kubanda top 10 iwe dead alive na tia nanga watoto wala baka kile mo mwanangu alikuwa na pesa akapata mwanamke na wakachana kisa pesa. Wakati ana pesa tulilia shida katuteta, hatukupata jilas tulipata sira kusaka pesa tukazipata. Vijana mjini watoto wanavaa kutwa mikasa kwa ndugu usifikie siku hizi mikasa sosu kasa. Bongo utafanya kazi afu na ringi utakata, cha msingi mwanao apate margarini na bata. Najua unanichukia galacha aya tu munafiku thalatha.
Kwa michano hii atakayekula pesa za Moni lazima atatapika. Trust me or not.
Naelewa.
Lazima atatapika na atakuwa hata adebedeshi kusema kweli. Big shout out to Moni Centrozone in the house. Of course amefanya michano ambayo hujawahi kuisikia popote, ni hapa tu kwenye PB. Na uzuri ni kwamba ndo shughuli zake, sasa hajapata tabu yoyote. Au vipi bana?
Shughuli zake.
Wakati nimeicheza mida, Moni alipata vibe moja ambalo sijai kulishuhudia hapa karibu, like hey! Yani, zile.
Yeah.
Kawaka.
Kuna nini kwenye mida ya Slim?
Kwanza bonge la biti Bobu made it. Umeelewa?
Oh yeah.
Na Slim mmoja watu ambao wanachagua sana biti. Umeelewa? Ngoma zake zote ambazo ametoa biti. Ujue biti bwana, zamani ilikuwa kutoka kabla hizo business hujachana makochari anapiga hilo biti hapo. Umeelewa?
Nakuelewa.
Yaani kuna beat, unajua sasa hivi kuna namna tunakosa test, tunakosa beat.
Nakuelewa,
Umeelewa? Mimi ukinichunguza vizuri utakuta sikiza mabiti yangu. Ndio maana Kuna muda pa Planet Bongo biti langu lilitumika mwaka mzima hapa kwenye background.
Tunalo hapa bado piece lingine.
Mpaka leo linaenda sasa.
Ngoma amerekodia Baddest 47. Baddest 47 anapiga sana biti.
All right.
Na ndio maana ile biti la kovu nimelisikia sana interview zote hapa watu wanakuja, ndo lilikuwa kwenye background. Na pia na bahati hiyo, usimsahau mchizi, biti yangu imetumika sana kwenye dakika 10 za maangamizi.
Ndio.
Oh yeah, yes.
Sana.
Umeelewa?
Sana, of course, yeah, of
Yaani
We know that.
course, yeah.
na bahati na Dr. Malume na bahati ndo waga nachagua biti kiasi kwamba hata hapa wenyewe leo unaona ametia dude langu hilo Message Selector alipiga hilo. Umeelewa? Kwa hiyo biti ni kiini kikubwa. Ndio maana ulivyosikia lile linavyoanza mida, biti ni noma sana.
Mida.
Na Slim anavyodondoka na vocal yake ni ngoma one of my favorite song ambayo ndio nimesababisha nikajua sasa Slim kweli yuko serious na muziki.
That. Ni hatari. That's so good.
Tufanye kazi sasa.
Speaking of Slim, tuko na Slim pia, mpasie mic.
Yeah.
Slim, Mida umefanya na Country Wizzy.
Waza.
Mida bonge moja ya kazi. Sifa zimeenda kwa Bob Medit kwenye beat na ni bonge moja ya beat kusema kweli.
Bless up, bless up, bless up.
Na sasa hivi tuna brand new joint umefanya na mshikaji wetu kutoka Dodoma pale.
Bless up. Yeah. Of course.
Kapita mle mle kwenye cycle. Ni kwamba chemistry zenu ziko fresh ama unapenda nini kutoka kwa washikaji?
Of course, kwanza ukisema A-list artist ya hip hop unaweza mwenyewe unajua kuna Moni, kuna Country Boy, kuna Conboi. Kwa ukiwork na A-list artist kama hivyo naona kuna challenge pia kufanya vitu vikubwa zaidi.
That's so good.
Yeah.
So ni kwa sababu ya A-list wao ndo unapenda kufanya nao kazi au maoni yake usikatae JR.
No. Yeah, no, so A-list tu peke yake, pia chemistry inachangia. Yeah, pafu pia ni washikaji, kwa tunaweza tukakopa. So kirahisi rahisi hivi kama watu wanavyofikiria.
Oh yeah.
Yeah, kuna process zipo nyingi tu ambazo tunapitia mpaka ngoma inakuwa iko hewani.
Kwani kigumu kinakuwa nini?
Mambo tu mengi sometimes ratiba. So unajua ukiwa kuna collab unajua kukubaliana pia na ratiba za mwenzako.
Oh yeah.
Akwambia bwana kwa muda huu mimi nafanya kitu fulani, nafanya hivi vitu kama hivyo.
Alright. Uwe nakata hiyo like wewe unataka ngoma iende afu unaitaka kushirikiana naye anakuambia sikiza nina ratiba, tacheck baadaye.
Lakini namshukuru Mungu kwa upande wangu mimi kwa maana haikuwa hivyo sana kutokana na project zake pia zilikuwa tayari zipo kwenye mipangilio na ratiba yake alikuwa nishanipa tayari.
That's so good.
Yeah.
Hivi muone pale serikali kuu pale marapa wa A-listers wako wangapi pale?
Weza.
Pale serikali kuu pale ukiangalia wale watu kama nane hivi A-listers wako wangapi kwenye marapa wenu pale?
Serikali kuu nzima ni A-list baba.
Wewe ulitegemea nini sasa JR?
Mimi nimeuliza ili nijue. Sasa unajua wanangu wapo kibao pale.
Okay, speaking of serikali kuu, umenelewa? Na ukiongelea ukaanzia YL au sio bana, Megastar, Katiwizi Megastar, Mon Malume Megastar au sio bana, ukija Salmin Swag au sio bana, Conboi au sio bana, watu wote ambao tumeshawahi kufanya kazi. Lakini kilichokuwa kinatokea kuna wenzetu ambao na wenyewe ndo wanakuwa wanaanza safari yao.
Yeah.
Ukisikiza serikali kuu mizuka mwanzo, kuna Dwin alikuwepo wakati ndo tunafanya hizi za chapter 1 msimu ule, umeelewa?
Yeah. Yeah.
Kuna Zima alikuwa mwanetu kutoka Nigeria, umeelewa? Alipata nafasi, watu wengi walikuwa hawamjui, lakini alimpa nafasi watu kumsikiliza, umeelewa? Ukiongelea kwenye Flex au sio bwana, Msamiata anafanya vizuri, umeelewa? Naweza kusema katika watu ambao walikuwa na wenyewe amepata nafasi kwenye serikali kuu ndo alikuwa anaanza naye kuja kwa ajili ya kuja vizuri juu ni Teria, umeelewa? Ndio mtu pekee ambaye anatokea kwenye Flex anasema, mtu mwingine anasema una ni mtu wangu wewe Teria, umeelewa? Oh, Teria noma, unaona Teria mbona kama amewaficha watu. Na baadaye tukatoa ngoma ya Teria amenishirikisha, umeelewa? Kwa hiyo ndio mtu ambaye naye alisema anapata nafasi sasa ya kupitia kushine humo humo kwa sababu kwenye familia, umeelewa? Lakini Dedi ni watu wanamjua ni mtu mbaya kwenye makola, miaka nenda rudi since enzi za kwa Pancho Latino. Kwa hiyo
Yeah.
kusema kupicture ku category, sisi familia waga tuko wote kwa usawa. Haijalishi Slim ndo anaanza safari yake mwaka jana, mimi nilianza miaka 6 iliyopita, as long as we family na kila mtu anajua nafasi yake. Kwa hiyo tunakuwa tunajua kabisa Slim sasa hivi ndo unaanza au Slim sasa hivi uko hapa au Terry wewe ndo unaanza, ila Malume sasa hivi ulikuwa uko kimya, umeelewa? Inabidi urudi, ulishuka.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo sasa hivi inabidi ufanye hivi. Kwa hiyo kila mtu nafasi yake anaijua.
Hivi nje ya serikali kuu unaona kuna clique gani ambayo ina marapa wanaofanya bora, yani marapa wanaofanya vizuri sasa hivi kulinganisha na kile ambacho kipo kwenu? Yani ukiangalia wewe, Salmin Swag, Young Lunya, Conboi Kanabino, Country Boy, watu ni wengi, watu ni wengi sana.
Yeah. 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 Yeah.
Ukiangalia hiyo watu zaidi ya 7-8 kwenye clique moja, unaiona nje yenu kwa sasa hivi kwenye current situation ya rap ya Tanzania,
Kwa kuongelea wasanii wengine kwa nanilie, kwa sababu hizi ni tamaduni ambazo tumefuatisha walianzisha mabro.
kwa wasanii wengine na clique zao?
Unaona tunanilia tamaduni music, umeelewa?
Yeah. Yeah.
Waga always wanafanya kazi pamoja. Hata kama kila mtu atatoa album zake, Kuna muda utaona Tamaduni Music watarudi watatoa project.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah, of course, of course.
Yeah, kwa hiyo nahisi kwa mfano wa group wa kuwa watu wengi hivyo nahisi ni Tamaduni. Umeelewa? Lakini click zilikuwa nyingi, weusi wameshafanya vizuri au sio bwana? Kwa zamani kwa kuna wateule, umeelewa? Lakini kwa sasa hivi nahisi kama serikali kuu anakuwa hana project ya watu wengi hivyo, umeelewa?
Tamaduni Music.
Maybe ni Tamaduni Music.
Tamaduni Music.
Yeah, man.
Na nimeona umefanya ngoma na Motra the Future mzee. Last time Motra wakati amekuja hapa alizungumza vitu shtua kidogo, ikiwemo lile swala la kwamba demu wako alichukuliwa huko ndani na nini, ukaja ukalizungumza.
Yeah.
Lakini mmemaliza ile beef wazee, big up sana.
Motra hataki kuchukua nafasi kwenye siku yetu, siku ya Slimu leo, lakini kicho kijitokeza ni kwamba ni mtu ambaye anatafuta matatizo, kwa sababu kwanza hiyo ngoma ni ngoma yangu, umeelewa? Sio ngoma yake, umeelewa?
Ile ambayo Motra anaipost.
Hiyo ni ngoma ni yangu. Kwa hiyo
Yeye alisema hivi, alikushirikisha. Alisema alimshirikisha nafikiri, baadaye akasema wewe hujataka sijui itoke, akasema anaitoa verse.
hamna haja
Hicho kulikuwa kuna controversial verse hapa.
wala angekuwa amenishirikisha afu akasema angekuwa amenishirikisha sasa ingekuwa nyimbo yake nisingelalamika kwamba hata vipi, lakini siwazo tumepanga mipango.
Na akasema anaitoa kwa sababu nyinyi hamtaki. All right.
Kwanza ngoma haijamixiwa. Pili ngoma ya kwangu.
All right.
Nimerekodi mimi na Amiwave Switch, umeelewa? Au sio bwana? Pili tumefanya mimi ile ngoma nilimshirikisha yeye na Conboi. Umeelewa? Kwa sababu yeye alikuwa hana version ya Conboi, ndio maana unaona ameamua kutoa. Kwa hiyo ni katika kama kuhisi labda kutafuta tu matatizo, labda kutaka labda unajua zile kama labda anaona kama ananikomoa, lakini mimi hajanikomoa kwa sababu mimi naongea na Tojo Masa nikamwambia hii situation imekaaje? Tojo Masa akamwambia mute. Haina issue, kausha yeye, umeelewa?
John Tojo amesema tuachane nayo.
Ni chana na kwa sababu ni project yangu au sio bwana, nimeandaa kila kitu hivi na hivi, na yeye mimi ndo nilimuita na Conboi nikaja nikamuita, au sio? Session mimi ndo nilifanya mitikasi yote. Umeelewa? Na hizi ndio tulikuwa bado washikaji, umeelewa? Kwa hiyo it is what it is. Mtu kama anatafuta matatizo unamuepuka.
All right.
Yeah man.
Ni kweli, kwa sababu mimi kitu ambacho kilianza kunishtua kidogo ni kuona comment za Motra kwamba amekufunika, nikaanza kuhisi Motra ametoa ngoma na anatoa na comment juu. Nikataka tu kujua Moni vitu kama vile anavipokea vipi, kwa sababu hakuna mtu anayemsemea Moni pale.
Baba. Mchezo wa vita kila msee anajiona ndo namba moja. Mimi nina line kama nimeshaandika. Mimi mwenyewe mimi noma. Kwani nani unaweza unaona mimi ananiweza? Au sio bwana? Mimi ni noma, umeelewa?
Hey.
Head to head, ABI, hata ukimleta Kendrick hapo.
Wewe ni noma.
Au sio itabidi nibishane naye kwa sababu mimi najijua mimi ni noma, umeelewa? Kwa hiyo msanii akisema yeye noma sijui amefunika, haina shida.
Yeah.
All right.
Umeelewa? It is what it is. Kazi zinaonekana, potential na je, wewe una potential gani kwenye unapofanya kazi zako? Wewe kama wewe, hiyo sanaa yako ambayo unafunika watu wengine imekusaidia nini? Hiyo ndio shida inapoanzia.
All right. That's so good. Slim, ushakufikiria kufanya diss tracks? Kwa sababu tumeona sasa hivi zinaenda kweli kweli, na la Cholo juzi limeenda limefika mbali kweli.
Ongea tu tunakusikia,
Hapana.
Cholo.
haina tabu.
Cholo unataka kusemaje Moni?
Eh?
Mbona unataka kuzungumzia Cholo?
Sema kitu.
Cholo ana mind my brother.
Sema kitu.
Cholo anasema mablaza wanakunja sana, yani wamejigawia game ni kama ya kwao hivi. Wengine wanaokuja wote wanatengenezewa mazingira fulani hivi, umewekwa huwezi kuvuka.
Kuna ukuta umewekwa hapa, hamna madogo kupita juu.
Anayetaka kuvuka anatengenezewa mazingira ya kuambiwa kwamba kijana hayuko soba.
Yuko soba.
Na kijana ambaye hayuko soba maana yake vitu vingi kichwani, kwa hiyo aheshimu mablaza kwa namna ambavyo yeye anavyosema, yani kwa maana tukianza kutoa yale mawazo yetu, bwana mbona kama inabidi mtusaidie, wazee tushikeni mikono, mablaza wanaanza kijana, maana unajua nini vijiti vingi, kwa hiyo haeleweki, mtupeni yule, mnatupwa mnabaki. Na hata wewe nishaye kuona umezungumza kuhusiana na wakazi siku moja ukatoa hiyo comment hiyo, una experience ya hii kitu kwamba da mablaza imefika hatua sisi tukizungumza tunaonekana namna gani, vipi, hii game ni ya kwenu wakubwa, baridi bana, sisi tumenyosha mikono.
Kosa hizi kasema hivyo pia.
Odongo Dwa katika freestyle ya Chimbo la Hip Hop alisema, oh God, nimechoshwa na bongo slogan, kutwa kuonekana naongeaga point nikiwa soba, my brother wanaturithisha chuki, mimi naita uoga.
Wanaongezeka kidogo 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 kidogo.
Wako wengi. Yani hiyo ni nje ya Cholo.
Yaani kidogo waliotoka sasa hivi hadharani kusema wanaongezeka kidogo kidogo.
Wakusema
Sasa hivi nao watatu, Cholo, Moni na Odongo.
Odongo Dwa.
Kuhusiana na kusema mimi actually mimi nilivyo mimi hata kama mimi sijui Wakazi alikuja vibaya. Umeelewa? Wakazi alikuja vibaya au sio bwana? Nikampokea kama alivyokuja. Umeelewa? Lakini in a humble way. Umeelewa? Kutaka kumuonesha kwamba unajua sometimes you have to be respectful. Hata kama unamuonesha mtu kwamba nimekumind. Umeelewa? Sio kutumia lugha mbaya. Umeelewa? Kwa hiyo nilimchana. Lakini pia Wasitaki kututia unyonge, umeelewa? Kutaka kutukomentia kwenye kila movement zetu tunazofanya.
Yeah.
Ndio nilichokuwa naelekeza.
Mama Blaza.
Okay.
Nilikuwa nimemwambia wakazi.
Ah, wakazi, okay.
Kwa sababu ndio alikuwa ananiongelea. Umeelewa? Umeelewa? Kwa ndio nilikuwa nimeelewesha. Umeelewa? Na mimi namkubali na vitu kibao na waga namuuliza nilikuwa labda nataka nini na nini na nini, umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo pale alikuwa akajichanganya, mimi nilimuelekeza. Kuhusiana na changamoto nyingine mimi sijawahi kusema eti nimekutana kwamba mimi hata mimi huwezi kunibania. Mimi unanibania vipi babu?
Kipaji unacho.
Umeelewa? Mimi unibanie. Mimi nimepiga kuna zangu, nimetoka zangu Tongwe Records huko. Niko na mwanangu J Mada, au sio bana?
Nakuelewa.
Kwa hiyo movement zangu kunibania yani ni kitu. Sema sasa ukiwa unategemea msaada ndio unaweza kuwa uko disappointed, umeelewa? Usitegemee zaidi msaada.
Hiyo sasa.
Usichungule mfuko wa rafiki kwa kuhisi una deserve. Umeelewa? Kwa hiyo kila mtu apambane, lakini desturi ya kusema kuna namna watu wa rap kuaga kudogoshana. Kutaka kuona wanaokuja wengine, umeelewa?
Mieyusho eh.
Sometimes hata mablaza mimi umewahi kunisikia kuna nani hata blaza gani amekuja akasema eti bwana katika wasanii wale kuja ba Moni Centrozone namkubali. Mimi huwezi kunisikia natajwa na mtu yoyote.
Kwa nini?
Kaangalie kwenye interview zote za mablaza mkiwaulizaga hata wachanaji. Ila wakikutana na mimi vipi? Na mimi ndo wanaongoza na kukutana na mimi kwenye vimeo. Backstage tunapishana muda wote. Kwa hiyo lazima ujisikie vibaya kunitaja, au sio bwana? Mtu yuko tayari aende kukutajia mwana fulani ambaye hajatoa nyimbo hata miaka 3. Bwana kwenye hip hop kuna dogo yuko Songwe ndani ndani huko.
Ila sio Moni.
Dodoma. Hao watoto wengine wa Dodoma hamna kitu. Mimi huwezi kunisikia natajwa na msanii, sijawahi kutajwa na blaza yote, sijawahi kuongelewa.
Unahisi Unahisi ni kwa nini?
Alikuwa ananiongelea blaza yangu Langa tu, Mungu amlaze mahali pema.
Unahisi ni kwa nini peke yake RIP?
Da.
Umeelewa?
Unahisi ni kwa nini sasa? Kwa sababu kipaji cha Moni dunia inakijua sasa hivi, naweza nikasema.
Kwa sababu it doesn't matter, umeelewa?
Why hautajwi?
Who cares? Umeelewa? Hizo it's just opinion, au sio bwana? Kwa nini opinion ya mtu mwingine iko affect, au sio bwana? Mimi naangalia ile crowd control, ikipigwa la moto filimbi nipo kwenye ngazi naanza kupandisha. Tukikutana nayo mabaza wenyewe watakataa, si ndio tuanze kufunga show. Ah, nyewe mtakuwa wa mwisho. Ah, vipi? Kwa hiyo
Story na Moni ni nyingi.